Taasisi zote ambazo zimeshirikiana na Benki Kuu kuwezesha uundwaji wa kanzidata hii ya kudumu ya watoa huduma za kifedha. Nitarudia tena kuwataja pamoja na kuwa naibu gavana alishawataja. Kazi hii ni matokeo ya ushirikiano wa karibu sana kati ya Benki Kuu ya Tanzania, Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC, Mamlaka ya Mitaji na Dhamana CMSA, Mamlaka ya Usimamizi wa Shughuli za Bima Tanzania TIRA, lakini kwa namna ya pekee sana kwa kazi kubwa iliyofanywa na mfuko wa kuendeleza sekta ya fedha Tanzania, ambayo kwa muda mrefu umekuwa ukishirikiana na serikali na baada ya hapo kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali katika kutekeleza ama kuendesha tafiti mbalimbali na programu mbalimbali ambazo kwa umoja wake zitaimarisha sana utoaji huduma za kifedha nchini Tanzania. Malengo ya kuanzisha kanzidata hii kama ambavyo imeelezwa na watoa mada mbalimbali na kama ilivyofafanuliwa na Bwana Sosthenes Kewe, ultimately ni kuhakikisha kuwa huduma sio tu zinawafikia wananchi, wawe na uwezo wa kuzitumia katika kubadilisha maisha. Na hili ndilo lengo kuu la serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na hii pia ni moja ya malengo ya jumuiya zetu mbalimbali kama Afrika Mashariki, SADC na kadhalika. Kwa hiyo tunashiriki katika kuendeleza programu mbalimbali ambazo zimepewa kipaumbele nchini na katika kanda zetu za Afrika Mashariki na SADC. Kanzidata ya kudumu ya watoa huduma za fedha ni mfumo wa habari za soko unaokusanya kiasi kikubwa cha habari na kuweka vigezo geuzi parameters katika sehemu moja ambavyo vitaruhusu kuunganishwa na mwingiliano wa mifumo mingine kama alivyoelezea Bwana Epimac. Nadhani kwa hii itawezesha sasa hata wao kupata access ya taarifa ambazo walikuwa hawezi wakazikusanya, na inawezesha sasa wadau mbalimbali kuchangia kutoa taarifa katika kanzi data hii, kitu ambacho kitaongeza uwezo wa kukusanya na kutoa habari kwa kila mmoja wetu. Wataalamu wameelezea mfumo huu kwa kina zaidi, kwa hiyo nisiyarudie. Kwa sisi sote, mfumo huu utawezesha sio tu kujua wapi huduma zinapatikana ama kutambua wapi huduma zimetolewa, lakini kama ilivyoelezwa itatuwezesha vile vile kujua pale ambapo huduma hizi hazipo na kuweka mipango ya kuhakikisha kuwa huduma hizo zinafika, na kuweka mipango hiyo ukiwa na certainty, uhakika kuwa pale ninapoenda naweza nikafanya shughuli na naweza nikafanya shughuli kwa ufanisi ninaoutarajiwa. Na mwisho kabisa, kwa kweli ukiwa na hii kanzidata na Benki Kuu ambayo iko katika mchakato wa kuanzisha National Payment System, Tanzania Instant Payment System, maana yake lengo la kuhakikisha kuwa urasimishaji linakamilika litafikiwa. Hizi ni nyenzo muhimu sana kuweza kufanikisha urasimishaji, kitu ambacho serikali imekuwa ikikifanyia kazi kwa muda mrefu sana sasa. Mabibi na mabwana, ningependa kuhitimisha hotuba yangu ya ufunguzi kwa kusema kwamba kuanza kwa usajili katika kanzidata ya kudumu ya huduma za fedha ni jambo la kihistoria katika kutekeleza programu ya taifa ya huduma jumuishi za fedha toka mwaka 2018 mpaka 2022. Kwa kuzindua kanzidata hii na mategemeo ya kuanza usajili, ina maana sasa tuko katika steady road. Tuko katika steady road. Kwa hili naomba wadau wote tujipigie makofi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.